Kwamba ninakwenda bungeni kulilia maendeleo kwenye changamoto zenu zote, lakini vile vile nitakuja na wenye dhamana ili waweze kusema jambo. Lakini kwa sababu utasemea kwenye eneo hili ulilolijia, sitaki kukufilisi, lakini ukweli sehemu ya Watanzania hao wa Daktari Samia Suluhu Hassan lazima niwakumbushe kidogo. Ni ukweli tulikuwa na hali mbaya sana sana kwenye jimbo lote hili na hasa mtaa wetu huu wa Mbezi, lakini ndani ya kipindi cha Mama Samia cha miaka 3 sisi tukiwa tunamsaidia kwenye jimbo na Mheshimiwa Malata akimsaidia kwenye kata hii na mtaa huu, ndugu yangu Ismail yupo, tumesaidia sana kusogeza huduma ya maji kwa kiasi. Kutokea Makabe tumetengeneza tenki ambayo ilikaa miaka 9 inaitwa Kitopeni. Lakini tunashukuru sana DAWASA waliingiza pale pampu, lakini pamoja na transformer ya zaidi ya milioni 50 wakaweza kulizindua tenki ile iliyokuwa imekufa kwa miaka zaidi ya 9. Lakini ziada tenki la Mshikamano umepita umejiona tukiwa Mshikamano kule. Lakini ziada kabisa hapa karibu Msumi Darajani kuna wako karibu na Goba ambapo kuna tenki la Tegeta A lenye ujazo wa lita milioni 6 kama lilivyo na Mshikamano. Haya yote matatu yamekuwa ni sehemu au suluhu ya baadhi ya zoni au ya wananchi katika maeneo ya A, lakini vile vile na Darajani kidogo, na hasa A. Upande wa Darajani unahitaji mabomba ili tuendelee kutumia huduma ya maji ya tenki la Tegeta A. Changamoto iko hapa, najua ndio maana umekuja hapa senta, hakuna maji kama mtendaji mkuu alivyosema, si ndio jamani? Hilo mimi namwachia waziri, amekuja atuambie tunatokaje leo, lakini na mpango wa kesho umesemwa na mtendaji mkuu hapa wa tanki au matanki wa mradi wa milioni au bilioni 13.9. Lakini nipe dakika 2 kwa sababu msimamizi wa wilaya yetu Mheshimiwa Kamisa ndugu yangu Hassan Bomboko umeendelea kusimamia vizuri miradi ya maendeleo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameileta kwenye jimbo hili. Lakini kwa haraka tu ndani ya kata hii ya Mbezi, wala sina sababu ya kusemea kata nyingine tano, hapa tu kata yao tayari Mheshimiwa Diwani amezungumza juu ya gharama, lakini nikwambie tu tayari kuna shule za sekondari zisizopungua 3 zimejengwa hapa, 3 mpya kabisa za sekondari, mpya mpya kabisa, wanajua hao. Lakini ziada ya hiyo tumeingia miradi mingi ya barabara ambazo tumeanza nazo kama zile. Mheshimiwa Samia anasikia haraka sana, mbunge akilia kidogo tu ni maelekezo kwa serikali moja kutekeleza. Lakini mshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, amesema Mheshimiwa Diwani hapa, kilio chetu kikubwa ni barabara. Mheshimiwa Waziri, hili sio eneo lako, lakini unaona barabara tulionayo hapa. Mawaziri wengine wale ni rafiki zako na unakaa nao, lakini tuwashukuru sana mawaziri wa Mama Samia na hasa Mheshimiwa Bashungwa. Ni ukweli alikuja hapa kwenye jimbo hili akiwa TAMISEMI akaahidi barabara yetu yote kuitengeneza. Ameondoka tu tayari. Leo niwaambie na niliwaambia kwamba itatangazwa na itaendelea. Kuna watu wakasema bunge unasema mwezi wa 4, ndio mwezi wa 4 tayari. Kuanzia mwezi wa 4 huo manunuzi yameanza, kwa maana kutangaza zabuni, na sasa hivi tayari watu wameomba, na tarehe 31 mwezi wa 5 ilikuwa siku ya mwisho ya kupeleka nyaraka ya kutaka kutengeneza barabara yetu ya Msumi kwa kilomita zote 11.2. Wamesha submit au wameshawasilisha zile nyaraka zao. Sasa hivi wako katika uchambuzi wa kumpata mmoja aliyeshinda aingie kazini. Kwa nini mpige makofi kwenye hilo jamani? Huo ndio mchakato, haturudi nyuma tena. Kwa Benki ya Dunia imekubali kujenga kuanzia pale kanisani mpaka daraja lenyewe hilo ambalo tuna changamoto nalo na kuendelea kwa upande wa pili wa Mboko. Kwa hiyo nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri, utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sisi sana wananchi wa kata ya Mbezi, wananchi wa jimbo la Kibamba, lakini hasa mtaa wa Msumi wamekaa kwa shida miaka mingi na ni wavumilivu sana wananchi hao. Leo maeneo mengine hata kule ninapokaa Kibamba tunajenga kilomita moja moja, lakini hao umewapa zote 11.2, yaani inaanza mwanzo hadi mwisho, sio jambo la kawaida. Zipo wilaya nyingi leo unatokea ni mbunge wa Bariadi, hata halmashauri au wilayani kwa mkuu wa wilaya hakuna lami, ziko nyingi sana kwenye nchi, lakini leo sisi ni nani tuache kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa nafasi ulionipa, ninawashukuru na sisi tuko tayari, mimi pamoja na wenzangu wa wananchi, kukusikiliza Mheshimiwa Waziri wetu Mhandisi Kundo kwa hayo ambayo umekuja nao. Nakushukuru na asante kwa kunisikiliza.